Kwenye maisha bwana, ukiona mwenzio ambaye unafanya naye kitu kimoja anaendelea, kumpongeza ni jambo zuri sana ambalo litamfanya pia yeye kuona kama ni mtu ambaye unaonyesha support, kwa hiyo anaweza akakubeba pia na wewe ufike pale ambapo yeye amefika. Sasa kama unakumbuka, Burna Boy alikuwa na show yake usiku wa kuamkia jana katika uwanja wa London Stadium Uingereza. Nakumbuka kwamba uwanja huu unabeba watu 80,000, Na Burna Boy katika hii show alijaza uwanja mzima, yani tickets zilikuwa ni sold out. Imagine. Ni msanii wa kwanza Afrika kuvunja record ambazo zimekuwa zikiendelea. Kumbuka kwamba Burna Boy alijaza O2 Arena, uwanja mkubwa ambao unabeba zaidi ya watu 20,000. Sasa hivi amekuja kujaza huu uwanja ambao unabeba zaidi ya watu 80,000, na Burna Boy ndiye mtu pekee ambaye amejaza uwanja huu hapa kutokea Afrika. Sasa msanii mwenzie kutokea nchini Nigeria, tuseme mdogo wake huyu Rema, amekuja kumpongeza Burna Boy kupitia Insta story yake baada ya kuposti picha ya Burna Boy na kuandika "Big congrats Uncle B", akimaanisha Uncle Burna Boy. You say African giant and you stand on it. Yani unajiita African giant na unasimamia kwenye hilo. I mean, God strengthen you to keep inspiring the boys. True icon, love you OG. Akaweka alama ya I mean gorilla pamoja na love, kumaanisha kwamba ni Odugu mwenyewe. Yani Rema amekuja ku appreciate kitu ambacho Burna Boy anakifanya kwenye muziki wao pale nchini Nigeria na kuipresent Afrika kwa ujumla. Anasema kwamba unajiita African Giant na unasimama kwenye hilo, yani unazidi kutuaminisha kwamba wewe you are the African Giant. Kwa haya ambayo anafanya, hakuna msanii yote Afrika alishawahi kufanya, na Rema ameona sio mbaya nimpe brother wangu, nimpe uncle wangu maua yake kwamba bro, you kill it, yani wewe una deserve kile kitu ambacho unajiita, yani African Giant. Ni mtu pekee ambaye anafanya maajabu mengi sana kwenye upande wa sanaa pale nchini Nigeria kwa ukubwa zaidi, ukiachana na wenzie ambao wanajitahidi sana, mtu kama vile Davido, Wizkid, wakina Kizz Daniel, na yeye mwenyewe Rema amekuwa akifanya vizuri sasa hivi, wakina Ayra Starr, wakina Tems na wengi wengi ambao wanafanya vizuri. Nigeria by the way ni moja kati ya nchi ambazo zinapatikana West Africa zinazoongoza kufanya vizuri kwenye muziki wao wa Afrobeat. Niambie kwenye comment section unadhani sisi hii level tutafikia wapi nchini Tanzania? Mimi naitwa Lesike, dondosha comment yako hapo chini. Thank you for watching, thank you for your time.